Your girl Pili Isaac aka Mama Ninja. You can follow me on Instagram. Unaandika pale Pili_Isaac, afu mwishoni unamalizia na 6. Okay, leo bana nimekuandalia vitu fulani hivi, nitaenda kukufundisha vitu fulani au nitakwenda kukuhadisia vitu fulani fulani. Unajua mwaka 1973 wachunguzi 12 walifukua kaburi la mfalme wa Poland Kasimiri wa sita aliyefariki mwaka 1492 kwa kulaaniwa. Watafiti wanne walifariki siku hiyo hiyo na waliobaki wote walikufa pamoja na wengine watatu, jumla walikufa watu 15. Bado inaelezwa kuwa laana hiyo ilikuwepo bado, yani kipindi wanamfukua yule mfalme bado hiyo laana ilikuwa inaendelea. Ilikuwa ni Aprili 13 ya mwaka 1973 ambapo watafiti 12 walifukua kaburi la mfalme wa Poland Kasimiri wa sita ili wachunguze mabaki ya Kasimiri. Alifariki mwaka 1492 kwa kulaaniwa baada ya kuuchukua mji wa Pomeranian kwa nguvu. Mji huo upo mpakani mwa Poland na Germany. Laana ilikuja baada ya Kasimiri kukiuka masharti ya kiutawala, ambapo wakati huo alitakiwa kutawala kwa kufuata amri kutoka katika dini. Yeye alikuwa kama mtawala kivuli tu. Nguvu kubwa ilikuwa inatoka kwa dini iliyokuwa imempa madaraka. Alitakiwa kutawala chini ya amri iliyokuwa inaitwa Teutonic Order, iliyokuwa chini ya kanisa, lakini jamaa akajiona yeye ndo mwamba, hawezi kufanya mambo nini, unajua afanye mambo vile yani yeye anataka, unajua ni kwamba mimi ndo mimi afu mimi ndo mfalme, anaambia nini? Wakamlaani na akafa mwaka huo, mwaka 1492, baada ya kutaka kujimilikisha mji huo. Oda hii ilielezwa kuwa ipo mpaka sasa, ni oda ya kanisa Katoliki Yerusalemu iliyoanzishwa mwaka 1192. Wanamsaidia kiongozi kupata madaraka, lakini namna gani atawali wao ndio wanampangia kila kitu. Baada ya Kasimiri kufariki kwa laana hiyo, inaelezwa maiti yake ilioza haraka sana kutokana na hali mbaya ya hewa. Ikafungwa kwenye mfuko wa plastiki na kuzikwa ndani ya kanisa Katoliki la Wawel huko Poland. Tunaweza kusema kuwa laana hiyo ya miaka mingi iliendelea kuwa naye kwa sababu baada ya watafiti hawa 12 kufukua kaburi hilo, Ijumaa ya Aprili 13 ya mwaka 1973 walianza kuumwa ugonjwa wa ajabu na watafiti wanne wakafa ndani ya siku hiyo hiyo moja. Watafiti hawa walipewa ruhusa na askofu mkuu ambaye anaitwa Papa John Paulo wa pili. Wakati huo alikuwa bado askofu huko Poland, ndio aliyetoa ruhusa hiyo ya kufukuliwa kwa huyo jamaa. Inaelezwa kuwa mabaki ya miili hiyo yalijaa bakteria walioambukizwa magonjwa ya ajabu, hali iliyopelekea watafiti wanne kufa siku hiyo hiyo. Wengine waliendelea kuumwa na ndani ya miaka michache wote 12 walikuwa wamekufa pamoja na wengine watatu. Unajua haya mambo ya kwenda kujiingiza kwenye mambo ya watu jamani. Ifike sehemu tusianze kuwaita watoto wetu majina ya ajabu. Unajua wanasema mdomo unaumba, eh? Huu hapa mdomo unaumba kweli. As you say, kama mtoto wako si ukafanya kosa, we shetani wewe, we mbwa wewe. End of the day anaanza kuwa na tabia za mbwa mbwa kweli, alafu unaanza kusema, alafu pengine unaweza ukawa unamuita mtoto vitu hivyo, kumbe tabia kalisi kwako. Anaitwa Eleonora, raia wa Romania. Mwaka 1933 akiwa miaka 12 tu, alikuwa kila akienda kwa bibi yake, vitu vya ndani ya nyumba vinavunjika, mawe yanashuka mfano wa mvua. Iliaminika kuwa aliingiwa na pepo. Familia ilimkana, akapelekwa Milembe Australia. Anaitwa binti wa Ibilisi. Wakati Eleonora akiwa na miaka 12 mwaka 1933, hali za ajabu zilikuwa zinatokana kila alipokuwa akimtembelea bibi yake nyumbani kwao huko Talpa, Romania. Akienda tu mawe yalikuwa yanashuka kutoka juu mfano wa mvua. Chuma chochote chepesi kilichopo ndani ya hiyo nyumba kama sindano, pini zilikuwa zikitoka zilipo na kujinasisha kwake kama sumaku. Sahani na baadhi ya vyombo pia vilikuwa vikivunjika peke yake. Bibi alipagawa na hali hii ya mjukuu wake, moja kwa moja akajua mtoto huyu alikuwa akimilikiwa na pepo. Akampeleka haraka kwa watawa wa kanisa Katoliki mjini Dohoni nchini humo. Baada ya kuona hali hii ilikuwa mbaya, akasafirishwa mpaka mjini Vienna, Australia, katika kituo cha Milembe.
Hatua ya kupelekwa Australia ilitokana na mashetani yake hayo kufanya vurugu, hasa akiwa na ndugu zake, kama vile kuta za nyumba kuvunjika. Mara nyingi akiamka mwili wake ulikuwa na makovu kama amepigwa na kitu usiku. Zugun alikuwa na nguvu za ajabu kwa muda wa miaka 2. Hakuwa afadhali yoyote aliyekuwepo kwa, hamna afadhali yoyote aliyokuwepo kwake. Muda wote alikuwa ni mtu wa kufungwa tu, kabla na baada ya kurudi katika hali ya kawaida alipotimiza miaka 14 bila matibabu yoyote. Baada ya kuona hali hii ilikuwa imekuwa nzuri kiasi, akarudishwa nchini kwake. Yaani alipopelekwa Milembe akakaa kule Australia, baada ya kuona kwamba anaendelea vizuri akarudishwa nchini kwake. Akapokelewa katika kanisa moja huko nchini kwao alilokuzwa na kuishi hapo mpaka alipofikia mwaka 1996 akiwa na umri wa miaka 82. Hajawahi kuwa na mtoto. Katika maisha yake yote alipewa jina la binti wa Ibilisi. Muda wote yeye alikuwa anaweza kubadilika na kuwa mtu mwenye uwezo wa ajabu, hali iliyopelekea aishi chini ya uangalizi mkubwa sana. Duniani kuna maajabu. Pengine hata hakuwa na pepo, ila kwa sababu tu wazazi walikuwa washaanza kumuita hilo jina la binti wa Ibilisi, basi okay fine, mapepo nayo akaona okay, tumepata nafasi, nyumba ya kuishi. Hivi what if kama utapata ajali alafu uambiwe kama moyo wako umehama, kwamba umetoka upande wa kushoto umeenda upande wa kulia, au umeshuka shuka hapa kwenye tumbo? Mwanangu, mwaka 2014 mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 48 raia wa Italia alipata ajali ya bodaboda na kuvunjika mbavu. Baada ya kupimwa kipimo cha x-ray, akaonekana moyo wake umehama kutoka kushoto mwa kifua na sasa upo kulia. Yeye alikuwa sawa tu kama hakuna kitu kilichotokea. Mei 2014, tukio la ajabu lilirekodiwa katika hospitali moja nchini Italia, ambapo baada ya kupata ajali mbaya ya pikipiki, mwanaume mmoja ambaye hakutajwa jina, moyo wake ulizunguka nyuzi 90 kuhama upande wa pili wa kifua. Kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa katika jarida la tiba la New England mwaka huo, ni kwamba mwanaume mmoja wa umri wa miaka 48 raia wa Italia alipata ajali mbaya ya pikipiki. Baada ya kukimbizwa hospitali, waligundua kuwa kitu kibaya kifuani mwake. Baada ya kupimwa mapigo ya moyo, waligundua kuwa moyo wake unadunda upande wa kulia na sio kushoto kama ilivyo kawaida. Ikabidi apigwe x-ray na CT scan haraka. Kipimo kikaonyesha kuwa moyo wake ulikuwa upande wa kulia na sio kushoto. Uchunguzi zaidi ulibaini kuwa hata mishipa yake ya damu ya artery, aorta na ventricle zote zilikuwa zimehama kulia pia, wakati kikawaida huwa ni upande wa kushoto pamoja na moyo. Licha ya mgonjwa huyo kupata ajali hiyo isiyo ya kawaida pamoja na kuvunjika mbavu nyingi katika ajali hiyo, lakini hakuonekana kuzidiwa. Alikuwa vizuri tu kama hakijatokea kitu. Madaktari walikiri kuwa hawajawahi kuona hali kama hiyo. Jamaa anaendelea kuishi. Yani aliendelea na anaendelea kuishi mpaka leo. Okay. What if kama ukaambiwa sasa hivi sasa, oya mwanangu, inabidi ukafunge ndoa makaburini. Unajua, sasa inaelezwa kuwa hadi sasa katika nchi ya Kiyahudi kama Palestina hufanyika ndoa zinazoitwa black weddings. Kama mzazi au wazazi walifariki, basi ndoa yako itakwenda kufungiwa makaburini huko huko walikozikwa. Kunakuwa na mwamvuli mweusi. Ilianza mwaka 1900. Yaani kunakuwa kuna mwamvuli mweusi na nyinyi mnavaa nguo nyeusi. Labda tu bibi harusi labda ndo anaweza akavaa nyeupe, au ila wapambe wote wanavaa nyeusi. Ni huko Palestina sasa. Bana, duniani hakuishiwi vituko. Wakati wa maandamano huko Iran mwaka 2019, polisi walisambaza mbwa wa polisi ili kuwatawanya waandamanaji waondoke. Na mmoja wa waandamanaji akaleta simba wa kuwakabili mbwa wa hao polisi na polisi wao. Dakika chache baadaye hapakuwa na mbwa wala hapakuwa na mbwa wala polisi. Yaani hapakuwa na hao polisi wala mbwa wao. Na maandamano yaliendelea. Anyway, dawa ya moto ni moto, ila usije ukajaribu hii huku jamani. Sitakuhakikishia hiyo. Oktoba mwaka 1998 ilipigwa mechi ya kirafiki ya football kati ya Bena na Basanga huko Kasai, Kongo. Ghafla radi ikapiga, yani unajua ile uwanjani, Mechi ikiendelea, wakati mechi inaendelea, wachezaji wote wa timu ya Bena walifariki pale pale, na Wabasanga hawakudhulika kabisa, walikimbia. Mechi ilikuwa ni 1-1. Mwanangu, uchawi upo. Na inaaminika mpaka sasa chanzo cha radi hiyo ni uchawi. Kongo shikamoni. Unajua bana, katika vitu vyote ambavyo unaweza kufanya ila usiigize kifo mwanangu. Unajua unasema ndio ile unambipu Israeli, alafu siku hiyo unakuta yeye amejiunga kifurushi cha yani kile unajua ile halichachi. Wakati Gareth Jonas wa Wales anaigiza series ya Underground mwaka 1958 iliyokuwa live kwenye TV, ghafla alipata mshtuko wa moyo akafa pale pale. Ajabu ni kwamba sini hiyo pia ilimtaka aigize kama kafariki kwa mshtuko wa moyo. Wenzake wakajua ndo script. Okay, ilikuwa ni Novemba 30 ya mwaka 1958 wakati yeye na wenzake wakiigiza moja ya episode ya series ya Underground iliyokuwa inaruka live kupitia channel ya ITV ya Uingereza. Katika moja ya sini yake, jamaa alianza kuhangaika na tatizo la mshtuko wa moyo, baadaye akafariki papo hapo akiwa live. Mbaya zaidi ni kwamba sini hiyo pia kuna mahala alimtaka Gareth aigize kama amepatwa na mshtuko wa moyo na akafariki. Wenzake wakajua sasa ndio mwenzao ndio anaigiza sasa kwa kufuata script, kumbe ndo kapatwa na mshtuko wa moyo kweli. Japo watazamaji walihisi anaigiza, lakini mwongozaji wa series alikuwa anaitwa Ted alisema hawawezi kuendelea ilhali mwenzao kafariki, wakakata haraka. Alikuwa ni mzaliwa wa UK, kitaalamu hakuwa mwigizaji, alikuwa ni mwandishi wa habari za uchunguzi. Alifariki akiwa na umri wa miaka 33. Jamani, hili swala la kuigiza kifo hili sasa. Kuna ile watu wanajiulizaga hivi, watifu unakufa leo alafu unafika huko unakuta kuna maisha mengine, alafu unaambiwa zile pesa zako za sadaka zile ndo unatakiwa uzitumie huko kununua chakula. Sijui mwanangu utafanya nini 3,500 zako. Anyway, lakini nchini China watu wanatumwa, wanazikwa na pesa zao. Nchini China kuna pesa inaitwa pesa ya kuzimu, hell money, ambayo hapa duniani haina thamani yoyote ile, lakini kulingana na imani za Wabudha na Watao ni kwamba pesa hizo zinachomwa pamoja na mwili wa marehemu ili zikamsaidia katika kumudu maisha yake huko aendako. Hivi sio mnanielewa? Yaani unaenda na pesa zako. Kwani huko wenzetu huko Wabudha, Watao, hata wasipotoa sadaka, in case wakaambiwa huko kuna maisha mengine wanabidi watumie pesa zao, watakuwa washachomwa na ndugu zao. Anyway, hizo ni imani za kwao. Malawi bwana, mwaka 1994 mgombea urais Bakili Muluzi aliahidi kuwapa Wamalawi wote jozi mpya za viatu ikiwa atachaguliwa. Sasa unajua nini baada ya uchaguzi? Baada ya kushinda uchaguzi akasema kuwa sio rahisi kujua kile mwananchi atavaa kiatu namba ngapi. Akasema hawezi kutimiza ahadi hii. Imagine ushavipigia mahesabu viatu vile, alafu ndo unakuja kuambiwa kwamba hawezi kujua unavaa viatu namba ngapi. Okay, usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu. As you know, taarifa.com ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukapoa pale ukarefresh mind ukapata kufahamu vitu viwili vitatu, kwa sababu tuko na program nyingi by the way. It's your girl Pili aka Mama Ninja. Usisahau tu kunifollow kwenye Instagram, natumia pil_eyes, alafu mwishoni unamalizia na 6. Bye bye, see you next time.